Kitu kinachosubiriwa sana kwa sasa kule nchini Marekani ni mdahalo wa uraisi, ni mdahalo wa wagombea wa uraisi wa Marekani Donald Trump pamoja na Rais Joe BIDEN, ambao ni mdahalo wa kwanza utakaofanyika live kwenye kituo cha runinga cha CNN, na mdahalo huu unafanyika usiku Alhamisi. Sasa nini ambacho kinatarajiwa kutokea? Utaratibu ukoje? Huyu hapa Ali Masubi ambaye anaelezea zaidi mchakato mzima na namna ambavyo mdahalo huo utakavyofanyika.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye ule mdahalo mkubwa wa kwanza wa urais wa Marekani kuelekea uchaguzi wa mwezi Novemba umewadia, ambao utafanyika leo tarehe 27 kati ya rais aliyekuwepo madarakani kabla ya Joe BIDEN, Rais Donald TRUMP, lakini pia na rais wa sasa ambaye atatetea kuingia katika urais kwa awamu ya pili, Rais Joe BIDEN. Mdahalo huo umeandaliwa na kituo cha televisheni cha CNN cha huko nchini Marekani, na huu utakuwa ni tofauti na midahalo mingine mingi ambayo imekuwa inafanyika, kwa sababu huu utafanyika katika ukumbi ambao utakuwa hauna watazamaji kama ilivyozoelewa. Lakini kitu kingine katika huu mdahalo wa sasa hivi, kwanza namna ambavyo utakuwa, lakini pia vitu ambavyo vinaweza vikaongelewa au dondoo za muhimu zinazoweza kuongelewa. Hivyo nimekuandalia baadhi na kujulisha katika ripoti hii. Lakini cha kwanza kabisa, vipaza sauti katika mdahalo huu vitakuwa vinazimwa, na vitakuwa vinazimwa mpaka pale ambapo zamu ya muongeaji itakapofika. Ina maana kama atakuwa anaongea Joe BIDEN, kipaza sauti cha Donald TRUMP kitazimwa ili pasiwe pana mwingiliano. Lakini mbali na hivyo, mdahalo huu utaongozwa na waandishi wa habari wa CNN wawili ambao ni Dana Bash na Jake Tapper. Hawa ndio watakaoongoza mdahalo huu. Lakini inategemewa kwamba katika mdahalo huu wagombea wote wawili watategemewa kujaribu kunadi sera zao kupitia mdahalo huu. Kama tunavyojua kwamba Donald TRUMP yeye ana sera zake ambazo anatamani atakapoingia madarakani ziweze kutekelezwa, lakini pia Joe BIDEN naye ana sera zake ambazo pia atatamani ziweze kutekelezwa. Lakini pia kwa upande wa Donald TRUMP tunaelewa kwamba ana yale mashtaka 34 ambayo amekutwa nayo hatia, lakini kukiwa kuna mashauri mengine ambayo yapo bado hayajasikilizwa. Sasa inategemewa kwamba mashtaka haya ambayo yanamkabili yatakuwa ni sehemu ya udhaifu wake, yani yatatumika katika mdahalo huu na mpinzani wake kama sehemu ya udhaifu. Lakini kwa upande wa Joe BIDEN, umri wake na uwezo wake wa kiakili vitamweka kikangoni katika mdahalo huu. Inategemewa hivyo. Lakini mbali na hivyo, ukiongelea hapo kwenye umri, kuna kura za maoni zilifanywa na gazeti la New York Times ambapo 73% ya Wamarekani ambao waliohojiwa wao walipiga kura wakasema kwamba wanaamini kwamba Rais Joe BIDEN amezeeka sana, ambaye Rais Joe BIDEN sasa hivi ana miaka 81. Hao 73% waliamini amezeeka sana, hawezi kuendelea. Unaweza kuona ni karibu robo tatu ya 100%. Lakini mbali na hivyo, kwa upande wa Donald TRUMP 42% pia wao waliamini pia Donald TRUMP yeye pia hawezi kuendelea kuongoza. Donald TRUMP yeye ana miaka 78. Huu ndio mdahalo wa Marekani, lakini pia inategemewa kuna hoja kama vile vita vya Gaza ambavyo BIDEN inategemea atakangwa navyo vita vya Gaza, lakini pia masuala mbalimbali, masuala ya uhamiaji, namna gani amedili na uhamiaji, hivyo vyote vitamkabili. Huu ndio mdahalo wa urais huko nchini Marekani. Na mbali na hivyo, wewe unaonaje? Tunajua kwamba Rais BIDEN ana umri wake, lakini pia uwezo wake wa akili vimekuwa katika mahojiano. Lakini upande wa serikali ya Marekani wao wamesema Rais BIDEN ana uwezo wa kuongoza. Sasa mdahalo huu kufanya na kuweza kuisha salama, hichi itakuwa ni kipimo tosha kabisa cha kuweza kuonesha kama Rais Joe BIDEN atagombea mwezi Novemba au hatogombea. Lakini pia kikubwa ambacho tunatakiwa tufahamu kwamba mdahalo huu sio mdahalo ambao umewekwa katika uhuru kama midahalo iliyopita kusema kutakuwa kuna watu, kutakuwa hamna watu, lakini pia mamodereta watakaoongoza mdahalo huo ndo kama nilivyosema waandishi wa habari wawili. Kwa hiyo tusubiri tuone mdahalo huu utakuwaje, kitakachojiri na mambo gani yataongelewa, kwa sababu SnS tumekuwa tunaongelea vitu hivi na siasa za Marekani kabla ya mdahalo huu, lakini pia tuliwajulisha pia taarifa nyingine zaidi kuhusu mtifuano huu kati ya Joe BIDEN na Donald TRUMP. Kwa hiyo kwa yote yatakayojiri, endelea kubaki nasi SnS.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii.
Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.